Huwa gani mpenzi mtazamaji na ule mpenzi msikilizaji kabisa wa Nely Sports. Bwana, nakusihi tu usisahau kusubscribe hapo chini, ku-like pamoja na kucomment ili kuwa mtu wa kwanza na mtu wa kipekee kabisa kupata taarifa za kimichezo kutokea hapa hapa kwetu nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Bwana, leo nakuletea uchambuzi kidogo ya kumuhusu mchezaji ambaye ni tishio sana kwa sasa katika nchi ya Tanzania na katika ligi ya NBC Premier League, na amekuwa mchezaji tishio kutokea kwenye klabu ya Simba Sports Club. Huyu si mwingine bali ni Jonathan Sowah. Jonathan Sowah huyu bwana ni mchezaji ambaye ameweza kutambulishwa katika klabu ya Simba Sports Club. Ametambulishwa katika klabu ya Simba Sports Club mnamo Agasti 1 mwaka 2025 kwa mkataba wa miaka miwili, kwa mkataba wa miaka miwili. Sasa bwana, huyu Jonathan Sowah, historia yake fupi kidogo nataka nikuonyeshe hapa hapa. Huyu ni raia wa nchi ya Ghana. Huyu ni raia wa nchi ya Ghana. Jina lake kamili anaitwa Jonathan Sowah. Amezaliwa tarehe 9 Januari mwaka 2000. Urefu wake bwana ni mita 1.80, mita 1.80. Ni raia wa nchi Ghana, anacheza nafasi ya mshambuliaji wa kati. Klabu yake ya sasa ni klabu ya Simba Sports Club na jezi namba ambayo anavaa ni namba 9. Huyu ni Jonathan Sowah. Historia ya klabu, historia ya klabu. Huyu alikuwa anacheza katika klabu moja nchini hapa hapa Tanzania kabla ya yeye kuweza kuhamia katika klabu ya Simba Sports Club. Alikuwa anacheza katika klabu ya Singida Black Stars. Alifunga mabao 13 katika mechi 14 za Ligi Kuu Tanzania Bara kabla ya kujiunga na Simba Sports Club, na kwa sasa yupo katika klabu ya Simba Sports Club. Alijiunga rasmi na klabu hiyo kuanza mazoezi ya awali nchini Misri. Alijiunga na klabu hiyo na kuanza mazoezi rasmi kwenye klabu ya Simba Sports Club kule nchini Misri, ambako wapo klabu ya Simba Sports Club wanafanya huko siku zao zote za mazoezi wanazifanya huko kabla ya kurudi nchini Tanzania. Sasa bwana, ni kwa nini au ni nini ambacho kinamfanya huyu mchezaji aweze kuwa tishio kabisa kwenye klabu na vilabu vingi hapa kwetu nchini Tanzania? Hii ni kwa sababu ya historia yake kubwa katika michuano na katika mechi ambazo ameweza kucheza. Maana nitaanza na katika mechi ya taifa. Mechi ya taifa katika nchi yao ya Ghana, alipokuwa akicheza kule ameweza kucheza michezo 28, michezo 28, akafanikiwa kufunga mabao 16 kati ya mechi 28. Hizi historia ndio ambazo zinafanya mchezaji huyu aweze kuwa tishio wa vilabu vingine hapa kwetu nchini Tanzania. Mechi au michuano mingine ni CAF Champions League ambako ameweza kucheza michezo mitatu na kufunga bao moja katika mechi zote tatu. Na katika bwana NBC Premier League msimu ambao umepita ameweza kucheza mechi 14 na katika mechi hizo 14 ameweza kupiga mabao 13. Hii ni historia mojawapo kubwa sana. Kati ya mechi 14 amefunga mabao 13. It means kwamba kila mechi alikuwa anaweza anaingia anafunga goli moja, kila mechi goli moja. Huyu mchezaji bwana ameweza kuwa mchezaji tishio sana na anategemewa kuwa mchezaji muhimu vibaya mno kutoka kwenye klabu hiyo ya Simba Sports Club, na inasemekana anaweza kushika na kuziba pengo la Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club na captain wa timu hiyo, na baada ya yeye kuweza kuondoka, huyu inasemekana Jonathan Sowah atakwenda kukamata nafasi yake na kupeperusha bendera bila kujulikana kwamba kulikuwa kuna pengo la mchezaji aliyekuwa muhimu sana kutoka kwenye klabu ya Simba Sports Club. Hii ni Nely Sports. Sasa nakusihi tu usisahau kusubscribe hapo chini, ku-like pamoja na kucomment. Asante sana na karibu tena.